Dirisha dogo la usajili limefungwa jana majira ya saa 5:59 usiku, na mara baada ya dirisha hili kumalizika kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na nani amesajili wachezaji bora kushinda mwenzake, Simba pamoja na Yanga. Yanga wameingiza maingizo mapya katika dirisha hili, Mudathiri beki kutoka Mali, Musonda pamoja na Metacha Mnata. Lakini kwa upande wa Simba nao wameingiza maingizo mapya manne ambao mchezaji wa mwisho wamemtambulisha leo hii. Mchezaji wa mwisho kutambulishwa Simba ni Mohamed Musa, na AHMED ALLY msemaji wa Simba Sport Club amekuja kutoa hoja zake za nani amesajili mchezaji bora katika dirisha hili dogo la usajili. Yeye moja kwa moja amesema ni Simba wamesajili wachezaji bora katika dirisha hili la usajili kwa hoja hizi. Ameanza kwa kuandika, usajili wetu umekidhi matakwa ya kiufundi. Tulihitaji kiungo mbunifu kuja kushirikiana na Chama kutengeneza magoli, tumempata Ntibanzokiza. Tulihitaji kiungo mkabaji kuja kuimarisha ulinzi kwenye eneo letu la kushirikiana na Kanuti Muzamilu, tumepata Sawadogo. Tulihitaji mshambuliaji halisi atakayesimama muda wote kwenye eneo la mpinzani ambaye atashirikiana na kina Boko Firi kufunga mabao, tumempata Baleke. Kwa ufupi ni kwamba tumetibu maradhi, sio kupunguza maumivu. Tukutane mwambani, sasa tumekamilika. Hii ni nukuu ya AHMED ALLY akitoa hoja zake akisema kwamba Simba katika dirisha dogo hili la usajili imesajili wachezaji bora kushinda upande wa pili. Hii nukuu yake imekuja mara baada ya kuibuka leo hii kwamba nani amesajili wachezaji bora kati ya Simba na Yanga. AHMED ALLY msemaji wa Simba ameegemea upande wake. Je, kwa wewe una maoni gani kutokana na hiki alichokiandika? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.